TBC mkoani imetembelea maduka matatu ya dawa katika manispaa ya Morogoro ili kufahamu hali halisi.
In general katika ile swala zima la huu ugonjwa wa corona tunajitahidi kwa kweli, ingawa kwa sasa hivi vifaa ni vichache na vitendea kazi pia ni vichache, hata availability yake ni ngumu kidogo.
Iko maski ya kawaida iko 2000 na 2500, iko ya ile N95 zito ile 15,000 pisi moja, ile na dawa kidogo na.
Maski hatuna, hand sanitizer pia hatuna. Tunajitahidi kupambana kuzipata sehemu nyingine, lakini pia imekuwa ngumu.
Nikataka pia kupata maoni ya wananchi.
Pamoja na kwamba hamna vifaa vya kutosha, lakini tukizingatia ile hali halisi kwamba tunaambiwa tunawe kwa sabuni, maji mengi na tuwe makini. Tuanze na hilo kwanza, na haya yaanzie nyumbani.
Kwa hiyo tulikuwa tunatoa wito kwa serikali watusaidie waweze kusambaza sehemu nyingi zaidi, especially hata kwenye mapharmacies, ili watu waweze kupata na waweze kupata pia kwa bei ambayo ni affordable kwa kila mtu, hata mtu mwenye hali ya chini aweze kupata, kwa sababu changamoto nyingine pia zinapatikana kwa bei ambayo ni ya juu.
Katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro tayari hatua zimechukuliwa.
Hospitali imetenga eneo ambalo kama ikitokea mgonjwa ambaye amepatikana kuwa na coronavirus anaweza akahudumiwa na tukaiwekea kama karantini. Kwa hiyo tunatoa wito pia ile sehemu za kukaa watu wengi kwa pamoja, tunashauri kwamba wasikae. Na katika kila mahali ambapo tumeweka mahali pa kunawia mikono, basi hakikisha wananawa mikono kila wanapoingia na kila wanapotoka hospitali. Tumetoa elimu kwa wananchi wa Morogoro ambao wana wagonjwa wao maodini, ili sasa wasije, unakuta wakati mwingine wanakuja ndugu hata watano kuja kumuona mgonjwa mmoja.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.